Sambamba na masuala mengine, tukiendelea kuweza kusubiri mchakato mzima na kikao jinsi ambavyo kinavyokwenda. Tuko pia na wazee wa Chama cha Mapinduzi, Mzee Baraka Shamte ambaye ni mzee ambaye ana historia kubwa sana na chama hiki cha Mapinduzi tokea Fresh Shiraz. Hali kadhalika kwa upande wa chama chenyewe ametumikia nyadhifa mbalimbali, naye ni mmoja wa watu ambao wako hapa Dodoma. Kwa maana hiyo tutaweza kuzungumza nao mawili matatu, hasa kikubwa katika hamasa kwa Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla katika kuelekea mkutano mkuu ambao unatarajiwa kuweza kufanyika Jumapili. Yeye kama mzee pengine atakuwa na chochote kile cha kuzungumza kwa Wazanzibari na kwa Tanzania nzima kuelekea mkutano huu wa siku ya Jumapili. Kama ilivyo kawaida, tuko watu watatu ambao tumesafiri moja kwa moja kuelekea Zanzibar mpaka hapa Dodoma. Suleiman Mohamed ndio jina langu, niko na Tabia Makame, bila kuweza kumsahau Hussein Hamis ambaye yeye yupo kwa upande wa kitengo cha TV Online. Kwa hiyo haya ambayo unasikia kwa sasa pia utapata nafasi ya kuyaona live kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Bahari Online TV. Kwa maana hiyo tutazungumza hapa mawili matatu kuhusiana na namna mchakato mzima unavyokwenda, na yeye kama mzee kwa ujumla ana kipi cha kuambia Wazanzibari ambao hawakupata nafasi ya kuja huku lakini ni wapenzi na wana CCM na wanatusikiliza. Kwanza jina lako.
Kwa jina Baraka Mohamed Shamte. Nimebahatika kuja Dodoma tokea jana hapa na kundi la wagombea, na kama ilivyotangazwa wamo katika mchakato wa kamati kuu na kamati ya maadili ili kuchuja kuweza kumpata mtu ambaye anaweza kumrithi Dr. Shein katika nafasi ya urais, na si nafasi ya urais tu wa Zanzibar, lakini pia kama makamu wa Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar.
Pengine hamasa ya Wazanzibari kwa hivi sasa kubwa, macho na masikio ni huku Dodoma. Pengine una lipi la kuambia kuelekea siku ya Jumapili?
Wazanzibari msipeniki, tulieni. Mambo haya hayataki haraka, yanakwenda hatua kwa hatua. Chama cha Mapinduzi si chama cha kumamluku, ni chama chenye kupanga ratiba, vikao na kuchuja watu, na demokrasia ifanye kazi yake. Tunaamini kwamba baada ya yote tutapata mgombea ambaye anaweza kumrithi Dr. Shein, mambo mazuri aliyotufanyia, anaondoka ili ampe atuongoze katika nchi yetu. Kwa hivyo tusibabaike. Hiyo mitandaoni inayotoka hiyo, sijui watano, sijui wa sita, sijui 10, kila siku inatoa, hiyo ni propaganda kutaka kuwavuruga wana CCM. Lakini nakutahadharisheni kwamba hicho si kitu kweli. Hakuna watano waliotajwa na waliojitokeza wamo katika ratiba. Wagombea wote wako mizani sawa, wanapimwa na dakika za mwisho watakapomaliza vipimo vyote ndo watampata mtu mmoja tuliyemkusudia. Hivyo wanavyosema kwamba washatoka watu katika mitandao, sijui watano, sijui na nani, sijui na nani, hayo ni matakwa ya watu ambao hawakijui Chama cha Mapinduzi. Poweni roho zenu, tulieni, na huku tumekuja si wazee wa chama kuhakikisha tutapata mtu ambaye anaweza kuigomboa katika wizi wa mali ya umma, viongozi masaliti ambao wanajificha ndani ya chama, hawa wote watagunduliwa kwa kiongozi tutakayempata mara hii. Tulieni wana CCM, wana wa Afro Shirazi, wana Wazanzibari waliokuwa wazalendo. Maana hili neno Wazanzibari hata wapinzani wanajiita Wazanzibari. Wao zamani walituita raia wa wafalme, lakini sisi Wazanzibari wa Afrika wenyewe tutulie, chama chetu kiko makini na kitatuletea mgombea ambaye tutamchagua kwa kura nyingi, na tuna uhakika Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa 99% na watu watashangaa.
Anaweza kujiuliza kwamba ni kwa nini, let's say ni maendeleo ama nini?
Chama cha Mapinduzi sasa hivi watu wameamka, sio wakati tena ule wa kudanganywa bwana. Ule wakati kuambia mara hii nashindana mie, sijui nimenyang'anywa, sijui nimeibiwa. Ukiulizwa umeibiwa wapi unashindwa, unapiga kelele, unataka kubeba na mataifa. Chama cha Mapinduzi hakiko hivyo, 99%. Bashiru leo kasema sababu 9 ambazo CCM itashinda zimo ndani ya magazeti, na hiyo kwa CCM tuna hakika kwamba uchaguzi wa mwaka huu tutashinda bila ya wasiwasi wowote. Mungu atupe uhai na uzima, tufike kupiga kura kwa salama na amani.
Na Dr. Shein anakwenda kutamatisha hatamu yake ya uongozi. Kuna mengi ambayo ameyafanya, labda pengine ni yapi nyinyi kama wazee au wewe kama mzee unasema hili kweli Dr. Shein unaondoka, lakini kwa hakika umewatendea haki Wazanzibari kwa kiasi kikubwa zaidi?
Shein katufanyia mambo mama, maana ningeeleza mambo ya Shein tutafika kesho, lakini Dr. Shein katufanyia mambo makubwa. Kwanza mimi naisifu Pemba, katujengea makao makuu ya wizara tofauti ambayo miaka yote ilikuwa hakuna. Leo ukifika Pemba ukazikuta wizara tofauti zilivyojengwa, wewe mwenyewe utajua. Katutengenezea daraja ile ya Fuoni, Katutengenezea daraja ya aina yake ya mfano mkubwa sana katika kitu kama kile. Katutengenezea nini? Elimu leo kaiendesha Dkt. Shein, katujengea madarasa ya vyuo sekondari za ghorofa. Imekuwa yale mambo kuchukua nafasi kubwa kuitumia kwa bure bure itakuwa haipo tena. Na silibasi mpya aliyoipanga ambayo tunatarajia mara hii tutatoa wasomi ambao mwisho wa siku tutampata mkuu wa majeshi, tutampata inspector generali, tutampata mkuu wa uhamiaji kutoka Zanzibar aingie katika Tanzania. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ni elimu tu, si swala kwamba ile nafasi hatuwezi kuipata. Zanzibar tunaweza kuipata na wasomi wapo wengi, tutachagua fani tofauti tofauti. Kama tulivyoendelea kwa hospitali, madaktari mabingwa tumewapata. Kwa nini tusiwapate wakuu wa majeshi na wakuu wa kuongoza idara kama hizi? Kwa sababu ya elimu. Sasa vijana wapya, ile mambo ya kumchukua mtu darasa la sita ukampeleka jeshini haipo tena. Sasa hivi tunataka watu wasome, wapate madigrii, tuwapeleke jeshini, tupate hizo nafasi kubwa kama haki yetu kutoka Zanzibar.
Naam, asante sana mzee Baraka Shamte. Na mtazamaji wa Bahari Online TV, lakini pia kwa ambaye anaendelea kuweza kutufuatilia kupitia Bahari FM. Haya yalikuwa ni mahojiano kati ya kwangu pamoja na mzee Baraka Shamte, mmoja wa wazee ambao wana historia kubwa sana na Chama cha Mapinduzi tokea Afro Shirazi Party, lakini TANU na hatimaye Chama cha Mapinduzi. Kuna mengi ambayo ameyazungumza, kikubwa zaidi Wazanzibari na Watanzania kuendelea kuweza kuvuta subra. Taratibu za vikao kupitia Chama cha Mapinduzi ndizo ambazo zinazoendelea kwa hivi sasa, nasi kama Bahari FM pamoja na Bahari Online TV tuendelea kuweza kujuza hatua kwa hatua. Safari kutoka Zanzibar mpaka Dodoma haikuwa kazi rahisi, lakini yote ni katika kuhakikisha kwamba haupitwi na jambo. Endelea kuweza kutufuatilia, endelea kuweza kuwa nasi kupitia Bahari FM pamoja na Bahari Online TV. Suleiman Mohamed ndio jina langu, na bado tuendelea kuweza kuletea mahojiano tofauti tofauti na viongozi mbalimbali. Tuendelee kwa pamoja.